Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Dirisha la usajili lipo karibuni tu kufunguliwa ndani ya Tanzania. Dirisha dogo ukitazama, ukiangalia tarehe mpaka kufikia tarehe 15 unaona kabisa kwamba ipo karibu, na unaona kabisa kwamba kila klabu inatazama kusajili wachezaji wale ambao wataongeza nguvu kutokana na madhaifu ambayo yaliyopo ndani ya vilabu vyao. Kwa sasa hivi moja ya mashabiki ambao wanataka timu yao irekebishwe ni pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba, hasa kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Ni matokeo ambayo hayafurahishi, hasa pia mpinzani wake ambaye ni Yanga anaonekana kuendelea kupaa kwenda mbele, na endapo atatimiza viporo vyake, basi kwa upande wa klabu ya Simba wataachwa mpaka pointi 7. Ukiangalia sasa mpaka pointi 7 na namna ambavyo ligi linakwenda, unaona kabisa kwamba kwa upande wa klabu ya Simba itawaia ugumu pia kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri. Sasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye usajili wa dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji ambao angalau wamekuwa wakipenda vilabu. Utaona kabisa kwamba wakiwa wanajisogeza, wakiwa wanataka nafasi ndani ya vilabu ambavyo wanavipenda. Star wa RS Berkane ya nchini Morocco, Victorien Adebayor ameweza kueleza kwa njia ya simu kuwa bado akili yake ni kuichezea klabu ya Simba, haswa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kiungo huyo mshambuliaji alionyesha kiwango kikubwa akiwa na klabu ya Gendarmerie ya nchini Nigeria iliyocheza na Simba kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Gendarmerie ambayo jijini Dar walilala mabao 4-0 na nyumbani pia wakatoa sare ya kufungana goli 1-1. Alianza kuwindwa na klabu ya Simba na baadaye klabu ya Yanga, lakini pia gharama yake ikawakimbiza na ndipo klabu ya Berkane ambapo kwa kipindi hicho walikuwa chini ya Florent Ibenge ikamwaga pesa na kumnyakua mchezaji mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi anakosa namba ndani ya klabu ya RS Berkane na anaendelea kuitamani klabu ya Simba. Adebayor amewatia mzuka mabosi wa klabu hiyo ya Simba akiwaambia kuwa inawezekana kama wakijiongeza safari hii akiwa ndani ya Berkane wanaweza kumpata kwa wepesi kama Yanga ambavyo iliweza kumchukua Tuisila Kisinda. Adebayor anasema kwamba nilitamani kucheza Simba, ni klabu ambayo ilionyesha kila hatua ya kunihitaji, hasa mashabiki wao. Nakumbuka sana upendo walionionyesha nikiwa hapo Tanzania. Vigogo wa klabu ya Simba wanamfikiria, lakini pia amekiri kuhofia kwa vile bado klabu ya Berkane hawaeleweki kwamba nini haswa ambacho wanataka kuamua. Lakini pia ameongeza kwamba wakati ule kulikuwa na ugumu kwao, walitakiwa kukamilisha dili lile kwa klabu mbili, kitu ambacho waliona ni kigumu. Bado naikumbuka Simba na nakumbuka sana mashabiki wake, na naamini kuna wakati nitakuja kuichezea klabu hiyo hivi karibuni. Anasema kwamba bwana, muda wote anaweza kaja, lakini pia akaongeza na kusema kwamba kila mchezaji anapenda kuichezea klabu yenye kiwango kizuri katika mashindano ya kimataifa. Nimefurahishwa na hatua ya kutinga kwa makundi, napenda kiwango cha soka cha wachezaji wao, lakini kikubwa ni mzuka wa mashabiki wao wanapocheza nyumbani. Inavutia sana kuona hasa wakiwa mashabiki wako, alisema mchezaji huyo ambaye fahamu alipita huko nchini Denmark ndani ya klabu ya Kog, lakini pia kacheza Ghana pale, kacheza Misri misimu tofauti. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye ni mzoefu, na mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba ukitazama kwenye maeneo ya pembeni bado wana shida. Kwa hiyo Victorien Adebayor anaweza akawafaa pia, na muda wowote ifikapo Januari kuna mambo yatafanyika, kwa sababu ndani ya klabu ya Berkane kwa upande wa Victorien Adebayor hajaweza kucheza, amekuwa akiwekwa nje, ni mazingira ambayo hayafurahii yeye binafsi. Kwa hiyo Simba endapo akaweka fedha mbele ya RS Berkane basi watamchukua kiurahisi.
Kwa hiyo hii ni kwa upande wa viongozi wenyewe, washindwe wao. Mchezaji yupo tayari, hata klabu itakuwa tayari kumuuza mchezaji huyo kwa sababu si mchezaji ambaye ni chaguo la kwanza. Kwa upande wako, unadhani dili hili la Adebayor kwenda Simba linaweza kukamilika dirisha dogo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.